Adui sio lazima awe mtu. Adui anaweza akawa mtu, adui kinaweza ikawa ni kitu, ama inaweza ikawa ni hali au mazingira yoyote. Kwa hiyo sisi tuna adui anaitwa adui shetani, tunaye. Lakini tuna maadui ambao ni wanadamu tunao, na tuna maadui ambao ni hali. Kama ambavyo Watanzania tuna maadui ambazo ni hali. Tuna adui anaitwa umaskini, tuna adui anaitwa ujinga, na tuna adui anaitwa maradhi. Hasa zile ni hali, ni hali ambazo tunazo zinatuzunguka, lakini kwetu sisi ni kitu ambacho hakihitajiki. Kwa hiyo adui anakuwa adui kwa sababu ya nia yake. Yoyote anayekuja mbele zako akiwa na nia mbovu, nia ovu, nia mbaya, yule mtu anaitwa adui. Kwa hiyo na chochote ambacho kinakuja kwako kwa nia mbaya, nia ya kukurudisha, nia ya kukuzimisha, kile kitu ni adui. Kwa sababu gani? Ni mazingira ambayo hayakupi furaha, hayakupi amani. Kwa hiyo kusogezwa kwa njia ya adui ni kitu cha msingi sana ambacho sisi Mungu anataka azungumze na sisi. Katika maandiko na katika Biblia, moja ya kitu ambacho kimeongelewa sana katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni adui. Na adui ni mtu wa maana sana kimaandiko. Na adui sio kwamba Mungu hajamkusudia awepo, Mungu amekusudia na amepanga awepo, lakini Mungu lengo lake sio baya juu ya adui. Ila lengo la adui juu yako ni baya, ila lengo la Mungu juu ya adui kwako sio baya. Kwa sababu Mungu wakati mwingine anamtumia adui kama gari la kukubeba. Anamtumia adui kama mtu wa kukupeleka ambapo usingeweza kwenda mwenyewe. Anamtumia adui kama mtu wa kuweza kuinua kilichofichika ndani yako, uweze kujifahamu kwenye kina chako cha kuumbwa kwako, ujijue kitabia, ujijue kwa uvumilivu ulionao, na uweze kujua wapi Mungu anataka akufikishe. Kwa hiyo adui leo tunamuona kwa kipengele cha yeye ni chombo cha Bwana kutusogeza mahali, na yeye ni mtu ambaye Mungu anamwandaa kwa ajili ya kukupeleka sehemu fulani. Ndio maana adui, Biblia inasema adui yako haitakiwi umwombee mabaya, adui yako haitakiwi umlani, adui yako haitakiwi umfungie mlango, adui yako akiwa na njaa mlishe. Kwa sababu gani? Ni mtu wa maana kwako. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 43, utaona Yesu anaongelea habari ya huyo huyo mtu anaitwa adui. Kwa anasema mmesikia zamani hili neno, mpende jirani yako umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Kwa hiyo Yesu anaongea hivyo kwa sababu anaijua siri ya mtu anaitwa adui. Kwa hiyo adui wa kipindi cha Agano la Kale sio adui wa kipindi cha Agano Jipya. Agano la Kale adui alistahili kupigwa, adui alistahili kutengwa, adui alistahili maumivu, adui alistahili adhabu. Lakini Agano Jipya adui anastahili maombi, anastahili mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu adui ni chombo kinacholetwa kukupeleka mbele. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba adui anapokuja kwenye maisha yako, Mungu anamleta kwa kusudi jema. Lakini unatakiwa uwe na tahadhari na adui, kwa sababu nia ya adui sio njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui yupo kwa ajili ya kukuporomoa, lakini Mungu anataka amtumie kukuinua. Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho lazima ukifahamu. Lazima ukifahamu. Na wewe mwana wa Mungu, ili uweze kwenda unahitaji speed ya huyu mtu anaitwa adui. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutengeneza mazingira ya kumtumia adui kwa faida yako. Lazima ujue namna ya kutengeneza mazingira ya kumtumia adui kwa mema yako. Na lazima ujue namna ya kutengeneza mazingira ya adui kukupa kujifahamu zaidi. Kwa sababu adui anapokuja atakubana kwa namna ambayo tabia zako zitadhihirika. Kama ni mtu wa chuki utaonyesha, na kama ni mtu wa hasira utaonyesha, na kama ni mtu wa kisasi utaonyesha ya kwamba mimi ni mtu wa kisasi. Kwa hiyo Mungu anataka utengeneze tabia hizo kwa sababu adui amekuja kuziibua tabia zile. Kwa hiyo kuna mazingira na kuna mazingira hutaweza kusogea bila mtu anaitwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati ambapo Unawahitaji ndugu zako wakuinukie, lakini lengo la adui kukuinukia na ndugu zako kukuinukia ni kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kuweke mwenyewe. Anataka kuweke mahali ambapo atakujenga, atakustawisha nje ya marafiki zako, nje ya ndugu zako, nje ya wapendao. Na baada ya Mungu kuwa amekujenga na kukutengeneza, utafaa kwa kusudi jema na utafaa kwa ajili ya maisha hao hao ndugu waliokuchukia. Ndio hayo maisha ambayo tunaona mtu anaitwa Yusufu. Yusufu, Mungu anainua maadui ambao ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Na Biblia inatuambia sisi maadui zetu ni wale wa nyumbani mwetu hasa. Na hilo andiko Yesu alilitumia. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake hasa. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio wanamjua vizuri, hao ndio wanajua udhaifu wake, hao ndio wanajua kipi kinaweza kikamuumiza, kipi kinaweza kikamliza. Na ndio maana yeyote anapotaka kuja kuyadhuru maisha yako lazima atumie mtu wa karibu, kwa sababu hakuna mtu aliye na uwezo wa kuja kukuparamia, ana uwezo wa kuja kukuharibia bila kujua wapi wewe ni dhaifu. Lazima akupeleleze, lazima akusome, na lazima ajue kabisa kwamba huyu ili tumpate lazima tuangalie hapa. Ili tumpate Danieli lazima tuangalie kwa habari ya mambo ya Mungu wake, lakini kwa habari ya vitu vingine hatuwezi kumpata. Ili tumpate Yesu lazima tutumie miongoni mwa wanafunzi wake, lakini kwa njia nyingine hatuwezi kumpata. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu adui akawa ndugu wa karibu kabisa, ambaye hukuzania, hukutazamia, na Mungu akampa moyo wa kwenda kinyume na wewe. Na ule moyo wa kwenda kinyume na wewe, pamoja na kwamba yule nia yake ni kukudhuru, lakini Mungu anaruhusu kwa sababu njema, sababu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nzuri. Kwa hiyo adui kwenye Agano Jipya ni wa maana, kwa sababu adui anatumika kukusogeza. Adui anatumia kutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo lazima huyo adui umtendee mema, na umtendee mema kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu usipokaa vizuri, adui ana uwezo wa kuondoa uhai wako. Kwa hiyo chuki za watu wanaokuchukia, lazima ujue kabisa kwamba chuki yoyote inayokuja juu yako ni kitu ambacho Mungu ameruhusu ili wewe ujifahamu na ili wewe uweze kujua njia bora ya kwenda anapotaka Mungu. Kuna watu kwa sababu ya kuchukiwa na watu wamejikuta wamejitenga na mema, wamejikuta wameacha njia ya kweli, wamejikuta ni watu wenye msongo wa mawazo, wamejikuta ni watu wenye kujikinai, wamejikuta ni watu wenye kujichukia. Kwa nini? Kwa sababu ya chuki za watu. Lakini chuki za watu, wewe mwana wa Mungu, lazima zikupeleke kwenda kuwa mtu bora zaidi. Mtu anapokuchukia lazima swali la kwanza ujiulize, kwa nini nachukiwa? Kwa sababu kila mwenye kitu aliyebeba kusudi la Mungu atachukiwa. Atachukiwa. Na Mungu anataka uchukiwe. Na unapochukiwa, Mungu sio amekuchukia. Waliokuchukia wameona kitu ambacho hujakiona. Waliokuchukia wamehisi kitu ambacho hujakihisi. Wanaokuchukia wamejua unakokwenda kabla hujajua. Kwa hiyo maadui wana tabia ya kujua nini ulichobeba na nini ulichonacho na kitu gani unaenda kupata zaidi yao. Kwa hiyo wanakuja kwa sababu kuna taarifa wanazo. Hakuna adui anayekuja bila taarifa. Kuna kitu umemzidi, kuna kitu anakuja kupambana nacho, kuna kitu anakuja ukishusha, kuna kitu anakuja ukizuia. Kwa hiyo wewe katika hali yako njema ya moyo wako, machukio ya watu ni njia yako nzuri ya kujifahamu. Na unamuuliza Mungu kwa habari ya nini unatakiwa ufanye. Kwa hiyo watu wanapokuchukia lazima uwe na utulivu. Lazima ujiulize, kwa nini nichukiwe? Kwa nini huyu aniinukie? Kwa nini huyu apunguze upendo? Kwa nini huyu aniangalie hivi? Kwa nini huyu? Kwa sababu wakati mwingine chuki hueleza kilichoendelea rohoni. Katika ulimwengu wa roho huyo mtu umepambana, umemshinda. Katika ulimwengu wa roho huyo mtu amekujaribu, amekushindwa. Kwa hali ya ulimwengu wa roho inayodhihirika katika ulimwengu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mtu unaweza kukutana naye ukamsalimia amekununia, ukarudia amekununia, haitikii. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kitu kiliendelea na umemzidi.
Amen.
Umemzidi.
Kwa hiyo jitahidi sana, Bwana asifiwe sana. Jitahidi sana kumsoma adui yako. Jitahidi sana kutambua ya kwamba adui yupo kwa ajili ya kitu kizuri. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ongee na mimi. Kuna kitu ambacho Mungu anataka nionyeshe. Kuna jambo sijalijua ambalo adui amelijua na mimi natakiwa nipate hatua ya kulijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui hasogei kwa kitu ambacho hakina maana. Na hawezi ukapata adui kama ni mtu wa kawaida. Ndio maana watu wa kawaida wote hawanaga maadui. Lakini watu ambao ni wema, watu wanaotaka kupiga hatua, watu wanaotaka kuendelea, watu wanaotaka kwenda sehemu fulani, hao ndio wanasongwa na maadui. Kwa sababu gani? Maadui wapo kuzuia mwelekeo wako mwema. Maadui wapo kukupotosha katika njia uliyoichagua. Maadui wapo kukurudisha katika nafasi ambayo wao wapo. Kwa unapotaka kwenda wanakuvuta. Ndio maana kusogezwa ina maana mbili. Ina maana ya kusukumwa ama ina maana ya kuvutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoongelea kusogezwa kwa njia ya adui, maana adui ana uwezo wa kukuvuta na adui ana uwezo wa kukusukuma. Kwa hiyo unaposukumwa au unapovutwa lazima iwe ni kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aje adui anayetamani utoke juu kuja chini, lazima awe anakuforward, au anakupeleka hatua moja zaidi. Kwa hiyo ili uweze kwenda hatua moja zaidi, lazima ujue namna gani unatakiwa uende na namna gani yale mazingira yatakiwa yachukulie na kuyafanya yawe ya faida yako. Kwa hiyo unapochukiwa, usiwe mtu usiyekuwa na macho ya kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho mimi sijakifahamu. Unakuta unainukiwa kazini, mtu tu from nowhere anakuchukia, from nowhere anakuundia makundi, from nowhere anakujadili. Una kitu ambacho kielewi, yeye anakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anakijua. Kwa nini wewe ajenda yao? Na kwa nini wewe ajenda yake? Na kwa nini asijiongelee yeye akuongelee? Maanake una kitu ambacho anakijua, amekiona au amekihisi, ama adui anamtumia kwa sababu ya kutokujijua. Lakini popote ambapo unaona kuinukiwa kwa chuki za watu, chuki za watu, chuki za watu, lazima utambue kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho, na kuna kitu ambacho umeshinda ule upande wa pili. Yaani ule upande wa pili unachukia unachukia kuonyesha kwamba wewe haustahili kuwa na sisi, wewe sio level zetu, wewe sio mtu wa kampani yetu. Tulikuwa tunakutafuta uingie kwetu, lakini kwa nini unaponyoka? Kwa nini kila unataka kukamata unakimbia? Kwa hiyo unataka kukamata kwa sababu mambo mengi wanzia rohoni, wewe unakurukuta. Wanakushika unawaka moto, wanakushika ukamatiki, wanashika vitu vyako havikamatiki. Kwa kipi kinapata sasa? Ninadhihirishwa kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio anakuchukia bila sababu. Na unakuwa wakati mwingine kwa kutokujua unaanza kuulizia, jamani, hivi kwa nini ananichukia? Hivi kwa nini hanipendi? Kwa nini haupendi? Kwa sababu wewe ni mtu wa tofauti na wao. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu wa tofauti na wao, umewaacha mbali na wataki uende mbali, umewaacha kwa habari ya kibali umewaacha, kwa habari ya maisha umewaacha, kwa habari ya mema umewaacha. Wewe unang'aa. Sasa kama unang'aa, kwa nini wakupende? Wanakuchukia. Kwa hiyo chuki za watu zikufundishe kitu chema. Bwana Yesu asifiwe sana, na kikupe utulivu. Adui yupo kukupa muda wa kutulia, muda wa kujiuliza, kwa nini imekuwa hivi kwa wakati huu? Kwa nini imekuwa hivi kwa muda huu? Kwa nini imekuwa hivi kwa mtu huyu? Maana yake kuna wakati unatakiwa umjue mtu kulingana na rangi yake anayokuonyesha wakati ule. Chuki ya mtu inakuonyesha huyu mtu alikuwa mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa muuaji aliyekuja kwa tabasamu na busu. Lakini wewe kama mwana wa Adam lazima ujue kabisa kwamba je, Yuda Iskarioti unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu? Kwani kwa sababu busu yako hii inakuona ni adui, umeshaniuza. Kwa kilichoendelea mahali pa siri, na alikuwa pamoja na wewe, nilishuhudia yanayoendelea. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatujui yote, hatuoni yote kama watakatifu, tunakuwa ni watu tusioweza kuona nini kilikuwa kinaendelea nyuma ya box, nini kilikuwa kinaendelea nyuma ya sura ya mtu huyu, nini kilikuwa kinaendelea nyuma ya matendo haya yanayotendewa. Kwa hiyo Mungu ana kitu anataka kusema na wewe kwa picha ya adui. Sura ya adui itakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu gani umebeba na kuna mahali gani unakwenda na kuna hatua gani umepiga, kwa sababu kila hatua unayopiga ina mashambulizi, kwa sababu kuna daraja la watu umewaacha.
Ila wewe unaotenda una mashambulio, sababu kuna kitu umeenda kupata, kuna baraka unaenda kupata. Ndio maana kuna maombi utafunga na adui atakuja kupigana na wewe kurudisha hali yako uliyopanda urudi chini. Ndio maana kuna wakati unaweza ukafunga ukaomba ukutana na majaribu yanayokutaka utukane, yanakutaka uchafue moyo, yanakutaka ukasirike, lakini hayo ni kwamba adui shetani ameona ya kwamba maombi yako yanaenda kukupa matokeo, na ili tuchafue matokeo, tuchafue moyo wa huyu mtu. Usemi wake uende kinyume na maombi yake, ukiri wake uende kinyume na yale aliyoyaomba. Ameyaomba, ameyapokea, lakini ili asiyapate lazima akili tofauti na alivyopokea. Kwa hiyo sisi wana wa Mungu lazima tuwe na ule utulivu tunaoandaliwa. Kwa hiyo adui yako ili umpende lazima wema ubaki. Na jambo kubwa la mtu aliyeokoka ambaye amefuzu kwenye utu uzima wa kiroho ni uwezo wa kumwombea adui yake. Yaani yule aliyekukwaza, anastahili laana, anastahili mateso, anastahili uona anachafuka, umwombee mema. Ukishafikia hapo, wewe ni mtu mzima katika roho na hakuna jambo litakalo kushinda kwenye maamuzi yoyote. Utakuwa na utulivu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukikuta wewe ni mtu unayepambana na adui yako, wewe ni mchanga kwenye mambo ya roho. Yaani katika ulimwengu wa roho wewe ni mdogo sana. Watu walio katika ulimwengu wa roho wanapoona sura ya adui zao wana utulivu. Wana muda wa kutafakari, kwa nini lipo na kwa nini limekaa hivi na niendeje nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uwe na huo moyo, Mungu ndio maana anakuamuru ya kwamba mpende adui yako, muombee mema adui yako, mbariki adui yako, kwa sababu utakapokuwa na moyo wa kufanya hayo, unamwachia Mungu nafasi ya kuzungumza na wewe kipi kinachoendelea usichokifahamu. Na wakati mwingine unaweza kupambana na huyu mtu, kumbe huyu mtu ni kivuli, nyuma yake kuna jeshi hatari zaidi, na wewe ni mtangulizi wa jeshi lile. Kwa hiyo unapigana na huyu mtu ambaye ni boya na unaacha majeshi yanayokuja nyuma. Kwa huyu mtu lazima umwangalie kwa jicho jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mtu anayekuchukia amelenga kukuchukia. Kuna mwingine anatumiwa. Na wakati mwingine anapotumiwa hajui kama anatumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui kama anatumiwa, na nyuma yake na ndani yake kuna adui yule mkuu ambaye ni Ibilisi. Anamtumia na muendesha. Kwa hiyo kuna wakati ambapo pia utapitia mateso ya adui zako. Wanakutesa, unashangaa, unanyanyaswa bila shida. Hujafanya kosa lolote, umefokewa, hujafanya hiki, umepigwa, yaani upo katika mazingira ambayo unatafutwa. Sasa ukishaona namna hiyo ya mazingira hayo, lazima utulie, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinawindwa kwako, na adui anataka akinyakue kile kitu. Lakini ili akinyakue kile kitu lazima akufanye usiwe katika utulivu. Na ili usiwe katika utulivu, mateso yanainuka. Na mateso mengine yanainuka kwa sababu ya wale wale adui zetu. Wale wale ambao wanakuchukia wanainua mateso. Yale mateso yanakupa nafasi ya kukaa katika hali ya kutaharuki. Na ukitaharuki unapigwa. Kwa nini? Kwa sababu adui anapenda taharuki. Kuna wakati ambapo adui ataleta masimango, lakini yale masimango lazima yawe njia ya kusogeza mahali. Kuna kejeli za kuja, lakini lazima zile kejeli wewe uzitumie vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vyote Mungu anavitumia kuinua ulichonacho ndani yako. Kwa hiyo kuna kitu ndani yako unacho, lakini ili kiinuke lazima kisongwe na haya mambo ya adui. Chuki zije. Bwana asifiwe sana. Watu wakuinukie, na wanapokuinukia kuna vitu ndani vinaibuka. Na vile vitu vinavyoibuka ndani lazima ujue wewe ndiye huyo anayetafutwa. Kwa hiyo ili uweze kupata utulivu wa kimungu sasa, lazima uwe ni mtu ambaye kila jambo linapokuja umuite Mungu mezani, umuulize Mungu, iko 1, 2, 3, 4, kwa nini? Mungu anakuambia sababu ya kwa nini. Na Mungu anapokupa sababu, ile sababu ni mtaji wako. Mungu anakuwa anakufahamisha, Mungu anakuwa anakujulisha, kwa sababu pale adui ameonyesha rangi yake, Ile rangi anayoonyesha adui sio kwamba ameanza nayo pale, ameanza nayo mbali. Bwana asifiwe sana wapendwa. Bwana asifiwe sana. Na wewe ukikuta unachukiwa, yani unakuta unainukiwa, una kitu Mungu amekupa na una vitu ambavyo unaviendea vikubwa, lakini upande wa pili umeshtuka. Kwa hiyo upande wa pili unaposhtuka, lazima mkute mwana wa Mungu yupo katika moyo safi. Hawezi kutaharuki, hawezi kupanda juu, kwa sababu unapopanda juu, unapoinuka, unapogomba, unapobeza, unapochukia, unapofyonya, yale yote ambayo Mungu ameyakusudia yanapeperuka. Kwa nini? Haustahili haya matokeo. Adui anakuwa ameshinda kwa sababu alikuja ayaondoe matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu naenda kumaliza, kuna msalaba naenda kumalizia kazi, ni vipi utukufu. Lakini adui ana chokochoko. Wale wale ambao wanalipia gharama wananitemea mate. Yaani unatemewa mate na unayemkomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unayemkomboa unamfia anakutemea mate. Wale wale wanachukua mikuki wanamchoma. Nini? Ili agafilike. Lakini yeye akatuliza moyo wake, akamwambia Mungu, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Bwana asifiwe sana. Lazima ifike majira ambayo unamwambia Mungu, msamehe huyu mtu kwa sababu hajui alitendalo. Lile analonitendea anatimiliza kusudi, lile analonifanyia analipeleka mbali, kile anachonitendea kinanipromote mimi, kinaniongezea sifa, kinaniongezea radha, kinaniongezea heshima, kwa sababu leo mateso yale ya Kristo ni heshima yake. Sisi tunatumia leo yale mateso kumlilia Kristo. Bwana asifiwe sana. Alipigwa kwa ajili yetu, aliumizwa kwa ajili yetu, alitaabika kwa ajili yetu, alichoma mikuki, alivalishwa taji ya miiba. Lakini wakati anavikwa taji ya miiba alikuwa na moyo wa kusamehe adui. Namuomba Mungu akiwa kama kielelezo, anamwambia Mungu, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Na wewe lazima katika maisha yako wasamehe watu kwa sababu hawajui walitendalo. Unapokuwa na mtu katika kazi, ofisini kwako, yule mtu analeta chokochoko, lazima ujue una kitu cha moto. Kwa nini we kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini we kwangu? Na kwa nini we kwa wakati huu? Haikuwa mwaka jana, haikuwa mwaka juzi, haikuwa jana, imekuwaje leo? Na kwa nini kije? Na kwa nini huyu? Bwana asifiwe sana. Na wakati huu Mungu anakuwa anakutenga na kila atakayeweza kuwa kizuizi cha baraka zake kwako. Kwa hiyo adui yupo kwa ajili ya maisha yako kuwa mazuri zaidi. Kwa ili uweze kufikia ndoto ya kuwa juu, ufikie hatua ya kuinuliwa, hatua ya kuheshimiwa, lazima ukutane na usaliti, ukutane na kuinukiwa, ukutane na kutafutwa, ukutane na kuhangaikiwa kwa wachawi na kwa waganga. Mtu anakutafuta bila sababu. Kwani kwa sababu wewe ni mtu hatari. Na mwana wa Mungu kwa sababu amembeba Mungu. Haleluya wapendwa. Kazi yake huwa ni kwenda kwenye maombi. Kwa hiyo unapoinukiwa na maadui zako, wale maadui wakusogeze karibu na baba yako, unaendelea kuomba, unamwambia Bwana, tazama watesi wangu ni jinsi gani walivyo wengi wanaonitafuta, wanawinda roho yangu, wanawinda amani yangu, wanainda baraka yangu. Na unapoomba mbele za Bwana unaimarisha mahusiano na Mungu wako, lakini Mungu wako anakubariki zaidi, anakuinua zaidi, maana anaandaa meza machoni pa adui zako.
Amen.
Anaandaa meza kwa adui zako. Inatakiwa waone baraka za Mungu wako, lakini lisije baraka, inatakiwa adui anaposogea kwako, wewe mbariki adui. Bwana asifiwe sana. Bariki adui. Usilalamika adui anapokuja. Tafuta namna ya kumpokea adui kwa bashasha na kuipumbaza akili yake. Kuna wakati lazima uyapofushe macho ya adui. Bwana asifiwe sana. Adui unapompofusha ni kwamba umejua nia yake, lakini unamkaribisha kwa ukarimu.
Ili aendelee kujifunua zaidi. Na ndani yako wewe umeshamsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia this person is not good. Huyu mtu sio mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe kwa sababu ya uchaji Mungu wako na kwa sababu najua hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo, hakuna kinyamkela kitakachoinukia, hakuna mtego utakaofanikiwa. Huyo ndio Mungu anayempenda mtu ambaye anaposalitiwa anabaki kwa baba yake, anamwambia Bwana, ninakulingana wewe pamoja na kuinukiwa na wapendao, wale ndugu zangu wa karibu, wale nilioheshimu, niliogharamika kwa ajili yao, leo wananibeza, lakini najua wewe uliyeniita, uliyenitenga kwa ajili yao ili niwe faida ya kesho yao. Kuna jambo nalitengeneza, kuna jambo naliivisha, kuna jambo ambalo Bwana kesho kukamilika, nitakuwa juu ya adui zangu, nitakuwa juu ya ndugu zangu, na ndugu zangu watakuja wakinama, kwa sababu majira ya kunibariki yamekwisha kufika. Hebu mpe Yesu makofi.
Usiwe mtu akunalia kwa sababu ya adui. Wakati mwingine adui awe kicheko chako, unacheka si kwa sababu hujajua ajenda, unaijua ajenda. Bwana Yesu sana, unaijua ajenda. Na wakati mwingine Mungu amekwisha kukuonyesha kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Unajua moja kitu ambacho anamshangaga Mungu. Mimi kuna wakati ambapo mtu anaweza akawa anaongea, anapozungumza picha inarudi nyuma kwamba hiki kitu nimesha kukiona hivi hivi, na kile kinachofuata anachoenda kujibu huyu ni hivi, na anavyoendelea kutiririka mtu, unakumbuka picha ile umeshaiona yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakumbushwa hapo ulifanya hivi, ulikosea ulipofanya hivi. Sasa leo unamsikiliza Mungu ili unapojibu ujibu kile Mungu ametaka. Kwa sababu katika maono ya usiku Mungu anaweza akakuonyesha ya kwamba umeona kitu na ulifanya hiki kikashindikanika. Sasa Mungu alikudhihirishia kwamba utakapokutana jambo hili, ukifanya njia ile ile uliyoiona kwenye maono hulipati, halifanikiwi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba siku hiyo unapokutana hicho kitu niulize. Ndicho kitu ambacho Daudi alikuwa anafanya kila anapokutana jambo gumu, anamuuliza Mungu. Mungu anafunua ile siri, anafunua kitu ambacho alitaka, anafunua kile ambacho kingemsaidia yule mtu, na anapokifunua kinakuwa ni ushuhuda. Kwa hiyo usaliti wa ndugu zako usiwe ni kigezo cha kuahirisha yale ambayo umeyapanga. Kuna dada zako, kuna wazazi wako wamekuinukia kinyume cha matarajio. Yesu aliyajua hayo na alisema katika maandiko, akasema wale ambao walikula pamoja na mimi ndio wale walioniinukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wale walioniinukia. Lakini Yesu akasema aliangalia wala hapakuwa na mtu wa kumsaidia. Ili watu wamjue Mungu wako kuwa ni Mungu mwenye nguvu, unahitaji adui awepo, unahitaji tanuru la moto liwepo, unahitaji tundu la simba liwepo, unahitaji mtu atakayekuwa kinyume cha wema wako, ili Mungu adhihirishe ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu hakulindi kwa njia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitu kama hivyo vinapokuja vinakupa wewe nguvu ya kuendelea. Kumbe nalindwa na ulinzi wa Mungu kiasi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliyekufuatilia ni adui. Kwa kuna wakati maadui waache waendelee na maisha yao, wewe endelea kujitengeneza kwa Mungu wako, kwa sababu wanapokuja wanakutana na Mungu mlipa kisasi chako. Hasa ukiwa ni mtu wa kuwawinda maadui kila wakati, hutaweza kufanikiwa. Utakuwa ni mtu wa pressure, stress, hakuna amani, hakuna furaha. Kwa sababu gani? Mungu hajakuitia hayo. Haleluya wapendwa.
Amen.
Jambo la tatu, tambua kwamba Mungu mara nyingi amemtumia adui kama chombo chake cha kukusogeza mbele zake. Adui ametumiwa kama chombo cha Mungu cha kukusogeza mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu unafanya nini unapokutana na mapingamizi ya adui zako? Adui wanapokuwa wengi kwenye maisha yako, wanakusogeza, wanakurudisha nyuma.
Wanakufanya uendelee, unakata tamaa, unachoka. Kwa sababu unapokata tamaa na kuchoka, maana yake unawaachia adui ushindi. Kwa wewe kama mwana wa Mungu lazima ujue kabisa kwamba adui ambaye ninaye Mungu anataka nimfanyie mema. Kwa anasema adui yako akiwa na njaa ufanyaje?
Chakula.
Mlishe. Akiwa na kiu mfanyaje? Mnyweshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Maana yake wewe unakuwa juu yake siku zote, na mateso aliyokusudia yule adui yanakuwa juu yake. Kwa hiyo Mungu hataacha adui zako ashinde. Mungu atakushindia kinyume cha adui zako. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Funika macho yako wakati